Msanii Shilole alivunjiwa sehemu ya huduma ya kazi yake. Kumbuka msanii Shilole ana sehemu ya mgahawa. Sasa ile sehemu ya mgahawa ilipokuwa awali pale Eda Estate ilivunjwa ili kuepusha ujenzi wa huduma ya umma. Sasa hatimaye rasmi kabisa amefanikiwa kumaliza eneo jipya ambalo linapatikana jijini Dar es Salaam na ni maeneo ya Kijitonyama, njia ya Mabatini Polisi. Kufuatiwa na uzinduzi huo wa sehemu mpya ya Shishi Food, ambapo kuna wageni wengi sana ambao walialikwa katika uzinduzi huo. Lakini kunako huyu ambaye anaitwa Gerson Msigwa ambaye ni msemaji mkuu wa serikali, yeye kupitia Instagram ameposti ile video, yani ameriposti ile video ya ikionyesha mazingira ya sehemu ya chakula cha Shishi, yani pale Kijitonyama Shishi Food. Na lakini amesindikiza na maneno yafuatayo. Amesema hivi: nimefurahi sana leo kuona Shilole amefungua mgahawa wake mpya Kijitonyama, njia ya Mabatini Polisi, jijini Dar es Salaam, baada ya ule wa awali uliokuwa Eda Estate kuvunjwa ili kupisha ujenzi wa huduma ya umma. Nimefurahi kwa sababu Shishi anafundisha yafuatayo. Ameweka mafundisho 6 hapa, nitasoma. Ya kwanza amesema juhudi na maarifa ndiyo siri ya mafanikio. Ya pili akasema kukata tamaa ni sumu ya maendeleo. Tatu akasema usikivu na kuamini katika shauri ni moja ya mbinu za mafanikio. Nne akasema changamoto ni sehemu ya maisha na zinapotokea pambana nazo, amka na songa mbele. Tano akasema siku zote kipaji ulichonacho kitafsiri katika faida zingine zaidi. Ya namba 6 ambao ni mwisho akasema amini katika wewe mwenyewe. Akamalizia na kusema pia mtani wangu Shishi amethibitisha kuwa bonge la fighter. Natamani wengi tutupe jicho la mfano huu na kila mmoja amege kipande cha kujifunza na kukitumia. Haya ni maneno ambayo ameeleza msemaji mkuu wa serikali ambaye ni Gerson Msigwa kupitia Instagram. Lakini kunako watu wengi sana ambao walialikwa na wameshare pia taarifa hizi kama Mena Ali ambaye ni mtangazaji wa Clouds Media, lakini vile vile Diamond Platnumz, ambapo kupitia Insta story yeye ameriposti pia vile vile ile video ikionyesha mazingira ya Shishi Food mpya, na ameandika pale chini maneno akisema one more time for Shilole, na akamtagi Shilole na kuweka emoji ya kombe ikimaanisha ni ushindi. Ni watu wengi sana ambao wamefurahishwa na kitendo hiki cha Shilole kufungua eneo jipya la mgahawa. Na Shilole kunako interview ambayo ameifanya, huu mgahawa wake mpya umetumia gharama nyingi kidogo, kwa sababu nusu ni tofali lakini nusu pia ni mbao. Kwa hiyo kama ni mjenzi unafahamu kabisa jinsi gani ambavyo mbao zina gharama, na imechukua tu ni mwezi mmoja kukamilisha ujenzi ule. Hongera ziende kwake Shilole kwa kuonesha nguvu ya uthubutu. Shilole amesema pia eneo hili alilolipata jipya ni amepewa na serikali, lakini wamemtoa hofu kuwa hatopata usumbufu ndani ya miaka 5. Kama ni mara yako ya kwanza kujoin na sisi, subscribe ili uwe mdau wa kupata taarifa pale ambapo tunaweka kila video.